Wa Mungu Mwamposa amenifurahisha.
Servants of God,
Mimi napenda kutembea usiku kwenye club.
I like to walk at night in the club.
Nikiangalia hapa, mlioko hapa, wengi hamuonekani klabu.
To look here, the ones that are here, many are not seen in the club.
Walioko klabu hamfanani nao hapa.
The ones in the club, you're not the same with them.
Na hata wakija kanisani au wakienda msikitini huwa wanasinzia.
You know, when they come to church, or they go to the mosque, they are always, when they're in the club,
Ila wakiwa klabu wanaimba kuizidi sauti ya speaker iliyoko ndani ya klabu.
they speak, they
Wanashindana na ile sauti ya mle ndani.
compete with that voice inside.
Alafu wanaonekana wana furaha kuliko watu wote duniani.
And they have joy like more than any other person in the world.
Naomba kutumia fursa hii kuwaomba watumishi wote wa Mungu kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kama mnataka kuhubiri kwenye klabu, mimi nawapa hicho kibali.
I want to be there. All the servants of God in the region of Dar es Salaam, if you want to preach in the club, I'm giving you that freedom.
Watapiga muziki wao mpaka saa 6, saa 7.
They'll play the
Saa 8 Mwamposa ingia pale, piga nusu saa ya Kristo pale, tikisa ile misingi ya muziki.
music.
Alafu mimi nawatakia amani ya Bwana, endeleeni kwa starehe. Lakini Jehova nimewaeleza habari zake, ili siku moja wasije wakasema hawakusikia.
Jehovah they
Tuwafuate huko huko waliko.
follow them where they are.
Naomba kurudia tena, na leo hujanielewa.
It's possible you don't understand.
Mwambie jirani yako mambo ni mengi, muda mchache,
Many things that time is not enough.
kwa sababu bila pita usiku
Because I pass at night.
ukiingia kwenye klabu watu wamebanana mpaka wana sweat,
I enter the club, they are sweating and there is no space there.
wanacheza, wanashindana na speaker.
They are dancing and they're competing with the speaker.
Sasa mimi nakaa najiuliza sasa,
Asking myself,
kanisani wanaenda,
do they go to church?
msikitini wanaenda,
Do they go to the mosque?
lakini ukifuatilia wanaongoza kusinzia makanisani na msikitini ni waenda klabu,
When you follow up, the ones that are almost sleeping in church are the ones that go to
na wanaenda kanisani na msikitini kama utamaduni, lakini sio kwa Mungu wao.
and the ones that go to the church, not to their God.
Nimeamua leo, mimi sio mkuu wa mkoa, mtumishi wa Mungu yoyote, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, akitaka kwenda klabu kupiga injili, ruksa.
I decided, as I am the regional any servant of God, whether it's a Muslim, whether it's a Christian, if you want to go to the club to the gospel, it is allowed.
Na wewe niambie tu, mimi nataka kwenda klabu fulani.
Tell me, I want to go to the club.
Sasa nimuone wewe kwenye klabu nikimpigia simu mimi bana, samahani, mimi naitwa Makonda, Apostle Mwamposa anakuja hapo Element kuhubiri.
God, Apostle is coming there at Element to preach.
Ikifika saa 7 mtampa nusu saa na watu wote msikilize neno la Mungu.
When it reaches 1 p.m., how many people listen to the word of God?
Au Sheikh Haji Musa anakuja hapo kuwachapa neno la Mtume Muhammad sallallahu nusu saa,
Oh, the guy is coming there to listen the word of for 30 minutes.
wasiseme hata siku moja ya kwamba hatukusikia.
Say one even that we did not hear.
Tunataka kila pahala waambiwe habari za Mungu, eza ni Waislamu au ni Wakristo, waeleze habari za Muumba wao.
We want every place that told the news of God, whether they're Muslim or whether they're told the news of their Creator.
Kwa Mwamposa na watumishi wote kwenye mkoa.
That's what the servants of God
Je, kuanzia wiki ijayo mkitaka kwenda klabu yoyote niambieni, na wengine nitawasindikiza.
So if you want to club, just tell me. And others I will escort you.
Wengi mle ndani waambie, ndugu mpendwa, najua sasa ni saa 7 kamili, lakini bado na masaa yako machache, ila nimekuja na mtu anayemiliki muda wako, na nakusema wewe nusu saa alafu nikuache uendelee.
Just tell my, I know it's 1 a.m. So you have a few hours. I have come with the person who owns your time. 30 minutes and then I'll leave you.
Hii furaha ulionayo ni ya muda tu, lakini ninaye mimi atakuwa furaha ya milele, kwa sababu yeye anaweza kumpa bubujiko la milele.
The joy you have is everlasting. They can be
Unapocheza hapa na kurukaruka, unatokwa jasho, unaamka asubuhi umechoka, lakini ninaye mimi ukiamua kumsifu na kumwabudu, sio tu kwamba utafurahi, bali hata magonjwa yako yataondoka, bali hata umaskini wako utaondoka, bali hata umaskini wako utaondoka.
which club dance and you wake up tired. When you pray
Ninaye Kristo anaweza kubadilisha maisha yako. Amani ya Bwana iwe nanyi. DJ endelea na muziki.
Nafasi nyingine tena,
Possible I might not have another chance again.
lakini
But
niwaambie
let me tell you,
mlichokichagua
what you have chosen,
hamtakuja kuregret tena.
you'll never regret again.
Inawezekana unapitia mapito magumu sana,
It's possible you're passing through a hard time.
lakini angalie mimi basi,
But look at me.
uone yale yote yanayosemwa juu yangu,
See all those that are spoken over me.
lakini ninasimama
But I stand.
na Kristo anadhihirika katika maisha yangu.
Amen.
Nisinge Bwana Yesu mimi nisingekuwepo.
If I didn't have Jesus, I would not be here.
Nimeingia kwenye mapambano ya madawa ya kulevya, nimepigana na mataifa,
I've gone into the fight of drugs and I fought with nations.
lakini vita yangu ilikuwa ni kukomboa, kuwatoa watoto wa watu kwenye mauti na kuwaweka kwenye uzima.
My battle was taking the people and take them into life.
Leo hii Dar es Salaam iko huru na madawa ya kulevya.
And Dar es Salaam is free from drugs.
Wale wenye madawa hawakufurahi
The ones with drugs were not happy.
na wala hawawezi kufurahi.
And they cannot be happy.
Nakumbuka, siwezi kusahau, usiku mmoja saa 9
I remember, I cannot forget. One day at 3 a.m.,
najiuliza nimekosa nini?
I was asking, what is it I'm lacking?
Wale watoto ninaowapigania ni watoto wenu.
Those children, the ones I fought, they are your children.
Tena wakati huo nilikuwa sijapata hata mtoto.
At the time, I did not even have a child.
Sasa ningeweza kukaa kimya, lakini nilikula kiapo nikashika Biblia.
If I was just quiet, but I promised I didn't hold the Bible.
Maana yake natakiwa kusimama kuhakikisha haki inatawala.
It means I'm supposed to stand that the right is rules.
Mbona kuipigania haki ni ngumu kuliko kupigania uovu?
Fighting for right is hard more than fighting for wickedness.
Yaani ni heri uwe muovu kuliko kuwa mtu mwenye haki.
It is better for you to be a wicked person more than somebody who's of righteousness.
Ukiwa kwenye haki, vita yako ni kubwa na ngumu kuliko muovu.
When you're somebody of righteousness, your battle is very hard, more than wickedness.
Nikamwambia Mungu nimechoka,
I told God I am tired.
kwa sababu hata wale ninaowatetea hawaoni thamani ya watoto wao, na wao wamegeuka wako upande wa kunishughulikia mimi.
Even the ones I'm standing up, they're not valuing their children. They charge, they're on the other side and they're dealing with me.
Ghafla Mungu akaniambia
Suddenly God told me,
bado safari yangu haijatimia.
your journey is not yet finished.
Wakati natafakari, Dr.
As I was thinking,
John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majira ya saa 9:30 akanipigia simu, akaniambia, Jenerali, unaendeleaje?
our president, the president of in the time of 3 a.m., he called me. General, how are you doing?
Nikamwambia sawa, niko very disappointed, nimekata tamaa.
And I said, I am very disappointed. I've lost hope.
Akaniambia hapana, madam Mungu yuko pamoja na wewe.
He said, no. So long as God is with you, listen to those words.
Sikia maneno, madam Mungu yuko pamoja na wewe, nami Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niko pamoja na wewe, lazima madawa ya kulevya yaondoke katika taifa hili.
The Lord is with you. I am the president. Drugs
Sitakuacha kama ambavyo Mungu wako hajakuacha.
leave you just the way your God has not left you.
Nilinyanyuka nikasema, Jehova, nilifikiri niko peke yangu, kama amiri jeshi mkuu na mwenye nchi yake yuko kwenye mapambano haya, mimi ni nani nisarende?
I stood up. I felt I was alone. As the is fighting us. Who am I to surrender?
Ni kama jinsi ambavyo Gideon alivyotazama akafikiri wameisha.
The way
Jehova anamwambia geuka, angalia watu walioko nyuma yako ni wengi kuliko walio mbele yako.
the time are more than the ones that are ahead of you.
Nataka kukutia moyo tu, huna sababu ya kukata tamaa.
Just encouraging you. You have no reason to lose hope.
Inawezekana huna chakula leo, lakini Kristo
It's possible you don't have food today, but Christ
ndiye jawabu la maisha yako.
is a lovely life. Amen.
Inawezekana huna kazi leo, kaa kwenye uwepo wa Yesu.
It's possible you don't have work to do. Stay in the presence of Jesus.
He is a provider. Atakupa kazi yako.
He'll give you your work. Amen.
Inawezekana umefukuzwa ofisini, inawezekana umepunguzwa kwa kuambiwa hali ya uchumi ni mbaya, lakini piga magoti, mwambie Jehova, mimi siendeshi kwa uchumi wa duniani, ninaendeshwa kwa uchumi wa mbinguni.
Possible you'll be chased from the work. As the economy is bad.
Hujawahi kutangaza kufilisika.
Amen.
Mwana wa Mungu nakusihi,
Child of God, I ask.
magonjwa sio sehemu yako.
Disease is not your portion.
Magonjwa sio sehemu yako.
Disease is not your portion.
Magonjwa sio sehemu yako.
Disease is not your portion.
Neno linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
The word says by his stripes, not that it's already left the disease there.
Sio kwamba atapigwa kesho, alishakwisha kupigwa msalabani, akaacha magonjwa pale. Wewe ni kuita jina lake tu.
You, it is to call the name of Lift up your hand, one hand up.
Naomba unyanyue mkono wako mmoja juu.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nakushukuru kwa ukuu wako.
I thank you for your greatness.
Asante kwa neema ulionipa,
Thank you for the grace that you have given me.
kwa sababu najifunza kwa mfano.
Because I'm teaching and learning example.
Asante kwa neno la Mungu ambalo mtumishi wako amekuwa akinena na sisi.
Thank you for the word of God that the servant of God has been speaking with us.
Lakini zaidi asante kwa Roho Mtakatifu.
But more than thank you for the Holy Spirit.
Kuanzia leo ninakamata hatima ya maisha yangu
Starting from now, I capture the destiny of my life
na kukabidhi Yesu Kristo.
and I give it to you, Jesus Christ.
Maisha yangu nayakabidhi kwako, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa maisha yangu.
My life, I place it into you. Because you are the leader of my life.
Kuanzia leo sitakata tamaa tena.
Starting from today, I will not lose hope again.
Kuanzia leo mimi sio mtu wa kushindwa.
Starting from today, I'm not a person of failure.
Kuanzia leo mimi ndio mbaraka.
Starting from today, I am a blessing.
Nabadilisha historia ya familia yangu, nabadilisha historia ya ukoo wangu, nabadilisha historia ya umri wangu.
I am changing the history of my family. I'm changing the history of my family. I'm changing the history of my family.
Kama kuna mambo hayajawahi kufanyika, naenda kuandika historia mpya.
If there are things that have not been done, I am going to write a new history
Tulia kwenye uwepo wa Mungu.
in the presence of God.
Jehova, nakutukuza
Jehovah, I glorify you
kwa wema wako na uaminifu wako.
for all your goodness.
Tazama kila mmoja aliyoko mahala hapa
Look at everyone who's here.
analo hitaji lako,
They have their need.
mahitaji ambayo dunia haiwezi kutoa,
The need that the world cannot give.
bali wewe uliyekuja na kufa msalabani ili kututoa katika mauti na kutuingiza katika uzima wa milele.
But you that came and died on the cross and to take us from death and into eternal life.
Nalitia jina lako Jehova,
I call out to your name, Jehovah.
siku ya leo ikagongwe muhuri katika maisha yao,
Today may be stamped in their lives
ya kwamba wewe ndio uliyebadilisha maisha yangu,
that you are the one who changes their lives.
hutashindwa kubadilisha maisha yao.
You have not failed to change their lives.
Asante Mungu kwa uponyaji wako.
Thank you, God, for your healing.
Asante Mungu kwa kazi mpya uliyotoa kwa watoto wako,
Thank you, God, for good work that you've given for their children.
kwa walioko hapa na wanaokusikiliza katika redio.
For the ones that are here and the ones that listen on the radio.
Lakini asante Mungu kwa kiu ya neno lako ambao unaiachilia sasa kwa watoto wako.
Thank you for every word of yours that you're releasing right now to your children.
Jehova, nawatamka baraka katika maisha yao.
Jehovah, I speak blessing into their life.
Jehova, natamka uponyaji katika maisha yao.
Jehovah, I speak healing into their life.
Jehova, natamka ukuu wako katika maisha yao.
Jehovah, I speak greatness into their life.
Na zaidi ya yote, jina lako likatukuzwe daima.
And more than everything else, may your name be glorified forever.
Asante Mungu kwa sababu umewapa nafasi ya kuwepo katika mkoa huu.
Thank you, God, because I'm given the chance to be this week.
Na achilia likiwa ni jeshi lako, kila watakapokanyaga wanakwenda kuharibu kazi za kuzimu, wanaenda kuharibu kazi za kuzimu katika mkoa wa Dar es Salaam.
I release your army. Wherever they stay, they are going to destroy the work of darkness. They are going to destroy the work of the prison.
Hakuna mapepo atakayokaa katika jiji la Dar es Salaam.
There are no demons that are going to stay in the There is no thieves that are going to stay.
Hakuna majambazi watakaokaa katika jiji la Dar es Salaam. Hakuna magonjwa atakayokaa katika jiji la Dar es Salaam.
There is no disease that are going to stay.
Hakuna madawa ya kulevya.
There is no drug because this army finish everything, amen, every wickedness in this region.
Maana jeshi hili linakwenda kumaliza kila aina ya uharibifu katika mkoa wetu.
Amen.
Jehova, tunamweka rais wetu Dr. John Pombe Magufuli mkononi mwako.
Jehovah, we put the President John Pombe Magufuli.
Amekuwa ni rais wa mfano aliyetutuma siku zote tukutangulize wewe,
He has been the president for example. That all days that will put you aside.
na akisema kila jambo tuanze na wewe.
And he says everything will start with you.
Mungu, ni hofu yako imekamata moyo wake.
God, the fear has touched his heart.
Tunaachilia malaika wako katika ikulu yetu ya Tanzania.
Your angels into the palace
Tunaachilia malaika wako katika ikulu zote za Tanzania, wakawa walinzi wa kumlinda rais wetu mpendwa Dr.
in all the world.
John Pombe Magufuli, kama ambavyo malaika hao wanazunguka usiku na mchana, wakasimame katika malango yote, hakuna kiovu kitakachoingia wala kutoka ndani.
Protect the president. Angels will protect nights and may they stand in the gate. There is no darkness to get in or come out.
Jehova, tunaachilia mipaka ya Tanzania mikononi mwako.
Jehovah, release border.
Tunafunga kila aina ya magonjwa ya mlipuko, tunafunga kila aina ya magonjwa ya kulisi, tunafunga kila aina ya vita, tunaondoa kila aina ya rushwa katika ofisi za umma, tunaondoa kila aina ya roho ya husuda, chuki, uovu, uharibifu na kila aina ya laana katika taifa hili.
We bound every disease in this. We bound everything that is in We bound every battle. We bound every corruption. We bound every spirit of hatred, of wickedness, of destruction, of any kind of curse.
Twatangaza baraka Jehova, nchi yetu itapanda na kuvuna, nchi yetu itapanda na kuvuna, tutakula mali za utajiri wa taifa letu, sababu Jehova uko pamoja nasi.
We declare a blessing, Jehovah. Our country have plant and have harvest. It will plant and have harvest. We will eat the wealth of the land. Jehovah, you together with us.
Naweka mikononi mwako wagonjwa wote walio hospitalini,
We place all the sick People in hospitals in your hand.
Mkono wako wa uponyaji ukawatembelee Jehova.
May your hand of healing follow them.
Tunaweka mikononi mwako wote waliokukiri na kukupokea.
We place them in all your hands, the ones that have confessed you.
Jehova, ukaendelee kuwa pamoja nao, walee katika Kristo, walee katika misingi yako, wafundishe neno lako, na Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nao.
Jehovah may continue to be with them. So they want Christ, the ones that teach them your word. And the Holy Spirit continue to be together with them.
Zaidi ya yote Jehova, tunajiachia uweponi mwako, tunatulia kwenye uwepo wako, tukiomba Jumatatu ikawe njema, likawe ni wiki la baraka, na mwisho kila mmoja wetu akawe shuhuda wa kazi yako ya msalaba.
More than that, Jehovah, we lift up your hand. We relax in your presence. We say Monday to be a week of blessing. And at the end, every one of us, may they be a witness of your work on the cross.
Kila mmoja wetu akawe shuhuda wako wa kazi ya msalaba, tukaseme ukuu wako na wema wako.
May they testify, will say your greatness and your goodness.
Wa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya mirathi,
Get a law pertaining
kwa sababu nimeona machungu na maumivu walionayo wakina mama wa Tanzania.
because I've seen the pain that women have.
Wakina mama mnaotafuta mali na wakina baba mnaolea familia.
Women looking for wealth, looking at the family.
Leo baba akifa, ndugu wanachukua kila kitu na wanafunzwa kwenye nyumba kama mtumwa.
When the father dies, the relatives take everything and they chase it out of the house.
Chini ya uongozi wangu katika mkoa wa Dar es Salaam, hilo jambo halitatokea tena.
Under my presidency in the nation of Dar es Salaam, that thing will happen again.
Na kwa sababu rais wetu ni mtu mwema,
And because our president is a good person,
amebariki, na ndio maana nimepeleka mapendekezo ya kubadilisha sheria ya mwaka 1865.
has blessed us well of changing
Ina zaidi ya miaka 100.
it has more than one.
Sheria yenyewe tulirisi kutoka India.
The law inherited it from India.
Wakati namweleza waziri, akasema Jumapili nimetoka Iringa kwenye msiba.
As I was talking to the minister, Sunday I'm coming from Iringa, from a funeral.
Namuuliza msiba wa nini? Tumetoka kumzika mwanamama, mume wake amefariki ndani ya wiki 2, wamemfukuza kwenye nyumba na watoto, amechanganyikiwa, hana pa kuwapeleka wala chakula.
We came with the husband died in 2 weeks. They chased her from the house with the children. She didn't know where to take them, and she decided to kill herself.
Mama akaamua kujinyonga. Mambo haya wengi hawayaoni kwa sababu hayajafika kwenye nyumba zao, lakini mateso ya mama ni mateso ya watoto, mateso ya watoto ni mateso ya taifa.
Many things they don't see because it has not reached their home. The troubles of women are troubles of children, the troubles of the nation.
Na ndio maana tuna watoto mtaani wanahangaika, lakini baba zao wapo.
That's why but their children are there.
Wengine baba zao walishatangulia mbele za haki, walikuwa ni matajiri, wameachwa watoto maskini.
Others children have gone ahead. The children have been left.
Wengine wanasimamia mali za urithi, wanaanza kuwahudumia kama kuwapa msaada, wakati wao ndio wanastahili kupata huyo mali.
Others are standing for the wealth of the inheritance. They are taking care of them, but they deserve to get that in that.
Tumesema hilo hapana.
We say that no.
Na hata kina baba mkinichukia wala sina tatizo.
Father, if you hate me, I really have no problem.
Nilikaa miezi 9 kwenye tumbo la mama.
I stayed 9 months in my mother's womb.
Wewe kwako nilikuwa kwenye viuno, lakini nilikaa ndani ya tumbo la mama miezi 9.
You
Aliyeingia leba alikuwa ni mama yangu. Aliyejua uchungu wa kujifungua alikuwa ni mama yangu. Aliyeteseka na kunyonyesha alikuwa ni mama yangu. Aliyejinyima akahakikisha mimi nakula na shiba ni mama yangu. Aliyekuwa anaamka usiku ni mwanamama. Aliyekuwa anajua kama nina choo ni mwanamama. Siwezi kukaa kimya kwa ajili ya mwanamke. Wanaume mjipange. Siwezi kukaa kimya kwa ajili ya mama.
Quiet, quiet towards my mother.
La pili, Apostle Mwamposa fahamu, tunapeleka mapendekezo
That Apostle we are taking
ya mabadiliko ya sheria nyingine ya haki za watoto,
of the rights of children, the rights of children.
na sheria inakutaka tangu mwanamke anapopata mimba matunzo yaanze.
And the law wants you. Since the woman is pregnant, the
Hautunzi mtoto tu akishazaliwa.
you don't take care of the child.
Sheria tunayoipeleka na mapendekezo yetu, mtoto anahesabika akiwa yuko tumboni.
The law that we and will, the child is counted when he's
Tuna watoto wengi wametupwa, kuna kina dada wengi wametoa mimba baada ya wanaume kuingia mitini.
many children that have been many women that after the main ran away.
Hatuwezi kuwa kwenye ardhi inayopokea damu za watoto
We cannot be the land that receives
Eti kwa bahati mbaya umetafuta hoteli mwenyewe, ukatafuta hela mwenyewe, ukafika mapokezi ukajiandikisha, ukaingia ndani ukafunga na mlango, ukafunga na madirisha, ukawasha na AC, unapata mtoto asema bahati mbaya.
You look for the hotel. You look for the money yourself. You go to the reception. You enter.
Na yenyewe tunaipeleka.
You take it.
Mimi mpaka nikiondoka kwenye mkoa, kuna watu mtakuwa mmenyooka. Haiwezekani tunaona watoto wanaomba mtaani tu pale, lakini baba zao wapo.
The children are asking, but their fathers are there.
Wakina mama wanateseka, analea mwenyewe.
Women are struggling and
Mwingine ni house girl, kapewa mimba na baba mwenye nyumba, unamfukuza na kwenye nyumba, arudi kwao.
others are pregnant by their own chasing them to go back.
Mtoto anaenda kuzaa mtoto, anaenda kuwa mzigo kwenye familia ambayo wanategemea kutoka kwake wapate kile chakula.
The child is going to be they're going to
Leo unawarudishia tena, unaongeza mtoto alafu mtambui.
today you and then you another child, and then you don't acknowledge that child.
Ndipo apostle house girl akishazaa hapati kazi popote pale.
Does not get any work anywhere else.
Hakuna mtu anayekubali kuajiri mtoto mwenye mtoto.
No one allows them to have a child of a child.
Afu njema na kula raha. Usiniharibie ndoa yangu.
Yes, not.
Kwa hiyo wewe haribu maisha yangu.
You destroyed my life.
Kama unajua una ndoa, si ungejistiri ukakaa kwenye ndoa yako?
You would have stayed in your marriage.
Wewe unafahamu na ndoa, kinachokutoa nje ni nini?
You try to go outside.
Matokeo ya kutoka kwako ni haki yako.
Results, it is your right.
Wakina mama, wakati wa kutembea kifua mbele umefika.
Women, time to walk and
Kama mlivyombeba mtoto mchanga miezi 9, hakuna jambo lililoshinda.
the way you carry the infant 9 months, there's nothing that will
Ukiona mambo hayaeleweki, chukua kanda yako, jifunge kibwebwe, liite jina la Kristo kizunguka kila pande za ukuta wa chumba chako.
Jesus Christ.
Mwambie Baba, nimekuja kwa machozi, ninakuita wewe Baba uliye juu mbinguni, nataka mkono wako ushuke katika familia yangu.
Want your hand to come up on your family. Amen.
Yaani wewe hata ukilala, mwanaume akiwa na koroma, nyoosha mkono wako juu yake, mwambie Jehova, umenipa nafasi ya kuwa katika uumbaji wako, nafinyanga hizi fikra za huyu mama, nabadilisha.
Even when you sleep, a man is snoring. You have given me a chance to be I am taking out the I'm changing.
Jamani, naomba msome Biblia.
Read the Bible.
Kila principle ya mafanikio ipo.
Every principle of prosperity is in the Bible. Amen.
Hakuna uchawi, hakuna ushirikina, maendeleo ya kudumu yako kwa Yesu.
There's no witchcraft. There's no devil. It is everlasting is in Jesus Christ.
Labda jiulize, kama Mwamposa alianzia kule mpaka amefika hapa, wewe unaanzia wapi?
Ask yourself. If Mwamposa started from there and has arrived, where did you start and where are you?
Uko wapi?
Amen.
Kadri ya ukuaji wa mtumishi wa Mungu uliye naye ndivyo inavyopaswa na wewe kukua.
All the seven, that is the way you're also supposed to grow. Amen.
Apostle akifikia watu 10,000, manake na wewe lazima unaongezeka.
The apostle reaches you also increase
Biblia inasema mpenzi, na wewe ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile rohoni ufanikiwavyo.
as your soul prospers as well. Amen.
Sikubali.
Do not admit.
Wakina baba mpo?
Others are here.
Mpo?
Are you here?
Bora ngekuwa waoga. Wakina baba mpo?
Others are here.
Wakina mama mpo? Hata kwa sauti tu mmeshindwa. Wakina baba, neno lenu moja:
Fathers, one word for you.
ishi na mkeo kwa akili.
Live with your wife with wisdom.
Sio la kwangu, ni maandiko.
Mine is a scripture.
Usimfanye mkeo anung'unike kwenye familia.
Do not make your wife sad in your family.
Mkeo akinung'unika, kuna uwezekano usifanikiwe.
There's a possibility you not prosper.
Ndio maana Biblia inasema mtu apataye mke apata kibali.
Whoever gets a good wife gets favor.
Lazima uwe makini sana maandiko.
You have to be very
Mtu apataye mke apata kibali, manake kuna baraka, kuna
Whoever gets a wife gets favor.
Na mkeo kwa akili.
Live with your wife.
Maana yake nini? Usifanye kile kibali kikabadilika kuwa laana.
Do not let the favor to change to be a curse.
Usikubali mkeo aumie.
Do not agree for your wife to be hurt.
Na dawa ndogo tu, mpe kiburi mkeo.
Give
Mimi vitu vyote vizuri anavyo mke wangu.
all good things my wife has them.
Na Wasukuma wanatufundisha kitu kimoja cha ajabu sana. Baba Msukuma yuko tayari atembea suruali na kiraka, lakini mkeo ana kanga mpya.
But the wife has a new.
Ila wanaume wa daa hapa wanapenda wao watembea wamepiga suti ili wakapata wanawake baa, wakati mkeo amemwacha huko anagaragara kitenge kimoja miezi 6.
The ones who wear his own for 6 months.
Anataka yeye akakae baa, aagize vinywaji, apendwe na watu wa huko.
Love with people.
Afu anamwambia mbona wewe upendezi, hata uogi ubadilishi nguo.
Very well.